Baada ya kukanyaga breki fupi, tunatoa mguu, yani breki fupi, alafu tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kweli raia wa Tanzania hawana furaha?
Mimi nina furaha yangu.
Wewe kwa binafsi yako una furaha?
Yeah, nina furaha.
Ni kitu gani ambacho kinakuonyesha kwamba una furaha?
Wewe unatakiwa uniangalie, wewe mjue huyu mtu ana furaha kweli au vipi?
Sasa hivi ndo nakuona na furaha. Mada ya kwanza ulikuwa hauna furaha.
Sasa hivi ana batasamu.
Yaani mwanzo nilikuwa niko vizuri kusikiliza nini kinaendelea kwa sababu nilikuwa sijui chochote juu ya kilimo hai na nini na nini, nilikuwa sijui, lakini sasa nimepata hilo kwenye furaha. Sasa hapa kwenye mada nyingine naona niko sawa.
Uko sawa sawa, eh? Haya, mheshimiwa, ni kitu gani ambayo inaweza kufanya uonekane kama hauna furaha?
Mimi binafsi furaha ninayo.
Wewe binafsi furaha unayo?
Na
Unajuaje kama furaha unayo?
kwa sababu ndio kama hivyo kumekucha, naenda kwenye mihangaiko yangu, najua naenda kufanya nini.
Mimi furaha yangu inasimama kwa imani, kwa neno la Kristo. Kwa itakuwa tofauti na furaha ya mtu mwingine yeyote.
Na unaweza kuelezea
Mi katika imani yangu nayo mimi nasema furahi kwa kila jambo. Kwa katika kila situation ninayo come across huwa nina furaha.
Furaha kwanza inatakiwa ianze kwenye familia, sawa? Umeamka, familia yako yote wazima, hawana madhara, hakuna anayeumwa. Haya, wana uhakika wa mlo wa asubuhi, mchana na usiku. Kwa hiyo unapotoka pale mzazi, yani kichwa kimestimulate, yani unakuwa na furaha, yani whatever, yani vibaya mno.
kama uniongea ndimu
Kutokana na ripoti ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa iliyowasilishwa kutokana na utafiti uliofanyika kati ya mwaka 2010 hadi 2012 ukihusisha takriban nchi 156. Ripoti hiyo ilifanyika kwa kipimo cha uwiano ambapo kwa nchi iliyofikia uwiano wa 10% ilionyesha kuwa watu wake ni wenye furaha. Sasa katika utafiti ilionyesha kwamba Tanzania iko nafasi ya 151 kati
Ya 154.
bwana, eh?
ya 156. Kwanza hii inaashiria nini jamani? Tuko 151.
Ama mnakubaliana na hiyo utafiti?
Mimi binafsi sikubaliana na hawa watu, mbona wanatusemea semea hawa?
Kwa nini sasa wewe ukubaliani na hiyo utafiti?
Wanatusemea semea kwa sababu si ndo tunatakiwa tuseme kwamba tuna furaha au hatuna.
Tuambie wewe kwa nini ukubaliani na hiyo?
Sikubaliani kwa sababu wanatusemea.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Yeah.
Nilikuwa na swali yangu moja ambayo inasema hivi: utafiti hiyo ambayo imefanyika mwaka 2012 kwamba Watanzania tulichukua nafasi ya 151 katika nchi 156, si ndio?
Na 51.
Sasa vuta picha ama utazame tu hiyo utafiti ikifanyika sasa hivi kutakuwa na mabadiliko yoyote?
Mgawanyo wa rasilimali bado haupo sawa sawa.
Sasa kutokuwa kuna furaha kunasaidia nini?
Sasa
Make
Yaani kwa sababu hatujaingia kwenye mabadiliko, kwa hiyo tupo kwenye mfumo ule ule, mfumo haujabadilika.
inakuwaje, eh?
Kwa hiyo Watanzania hatuwezi tukawa na furaha kwa sababu mfumo wa nchi haujabadilika, ni ule ule.
Eti nani anakubaliana? Mheshimiwa pale nakubaliana naye?
Mimi nakubaliana naye.
Kwani nakubaliana naye?
Ndio maana mabadiliko sana sana naona itakuwa inazidi, tunaweza tukawa tumeshika nafasi ya mwisho sasa.
Haya mabadiliko yanayosema kwamba hakuna mabadiliko, mimi sidhani kama kuna mabadiliko mpaka leo, kwamba watu wanafikiria kwamba fulani ndo atakuwa mabadiliko, lakini sidhani. Mimi nahisi kwamba mabadiliko yatakuwepo hata kama si kwa kiasi kikubwa.
Mimi kama mimi, maisha yangu yanavyoenda vizuri ndo nakuwa na furaha. Kama nitayumba lazima nitakosa furaha.
Sasa hilo ni kosa la nani? Manake hata mtu akikupiga kibao utakuwa na furaha, si ndio?
Sio kunipiga kibao sio kwa ajili ya furaha, ule unakuwa ni ugomvi. Lakini mimi najisemea ni maisha yangu mimi ninavyoyaendesha.
Sasa wewe kama unayumba ni kosa ya nani? Unayumba wewe mwenyewe ama bidii yako inakuwa ndogo?
Hapo inaweza ikawa bidii kubwa, lakini kawaida tuseme na serikali yetu yenyewe. Unaona? Ndio maana tunasema maendeleo bado hayajafanyaje, hayajapatikana. Kwa sababu
Wewe unaona, kwa hiyo maendeleo yakipatikana utakuwa na furaha.
nitakuwa na furaha.
Yaani kama hivi nifanye biashara, ile biashara sasa nitapofanya, kila nitapojitahidi, nikipata nani yani ile ambapo faida inanisaidia mimi kujiendeleza kimaisha, nakuwa na furaha nayo.
Mpaka sasa hivi una furaha?
Sasa hivi
Sasa hivi sina furaha kwa kweli.
kwa nini?
Kila ninapojitahidi naona kwanza pesa yenyewe sasa hivi imeshashuka thamani. Kupata 10,000 sasa hivi hapa ukichange ukitoa 500 basi.
Nateremsha abiria alafu mada inaendelea.
Tunateremsha abiria, na baada ya kuteremsha abiria mada yetu inaendelea kama kawaida. Kama tunazungumzia na uzalendo, ni lazima tuje kwenye swala la furaha, na ndio maana leo tukazungumzia furaha.
Yeah.
Sasa kuna siku ambayo nikaa hivi ukafikiria ukatamani kuwa raia wa nchi nyingine tofauti na Tanzania.
Mi ningependa niwe hapa pa Tanzania, isipokuwa tu maendeleo yawe juu basi.
Kwa nini ukatamani ukue tu hapo hapo?
Sasa si nimezaliwa hapa, nimekulia hapa.
Unaamua tu utulie hapo hapo.
Naamua nikae hata pawe namna gani, nikae hapa hapa. Si kwangu.
Unang'ang'ana.
Ni kwangu sasa.
Yaani hapa mwana nani kama mimi hapa na miaka 20 na ngapi, 27 kwa huku Tanzania, lakini hapa naonekana kama na miaka hata kwenye mingapi, kwenye 50 hapa nilipo, lakini
Sasa
Ah, sio 50.
watu kweli tena, lakini kwa wenzetu huko nikikaa naye mimi yani naonekana ni bibi yake kutokana na hali halisi ya maisha ya Tanzania.
kwa hiyo sasa nini kifanyike ili kuweza kudumisha hiyo furaha kwa Mtanzania na ama kuweza kukuza kiwango cha furaha kwa Mtanzania?
Kwamba tu serikali itimize wajibu wake kwa mwananchi, utoaji na upatikanaji wa huduma
Kama kawaida nasema mie nachana msitari, nikishasema nachana msitari, yo yo aha yo, unajua nasemaje?
Yo manake nini?
Na wale pale anajua ile mwanamuziki anafaa kofia yake anaweka hivi, inaitwa P nani tena?
Yeah, yo manake nini? Oh, the MC.
P the MC.
Yeah, P the MC ndani ya Minibuzz.
Bantu Music.
Mi nadhani kweli Watanzania hawana furaha sababu ya changamoto kibao zilizojaa nchini. Tuna milima, mbuga, madini na bado Watanzania kibao ni masikini, japo wazalendo pamoja na changamoto zote bado kwa nchi yao wana upendo na wana imani watatimiza malengo, licha ya kwamba sekta kibao zina mapengo ya utendaji, bado tunaishi ili mradi, ikitukosa rushwa tunapigwa na ufisadi. Sasa jiulize, furaha itatoka wapi ikiwa maisha yenyewe ya kulenga kwa manati?
Aya, tumeshamuona P the MC. Sasa tuendelee na mada yetu.
Ili tuwe na mabadiliko, watu tuwe na furaha, ni sisi wenyewe wa Tanzania, kila mmoja kujituma kwa moyo wake, kufanya bidii kwa njia yoyote anayejua, aidha kasoma, hakubahatika kupata elimu ya kwenda kukaa maofisini, atumie elimu ya damu ya kuzaliwa nayo, atumie ufanisi wake aliyokuwa nayo kwa kujituma, ili aweze kujituma kuwa na maendeleo mazuri,
Yeah.
Sasa
pasipokuwa kukaa na kutuma kuitupia serikali lawama
Umeongea vizuri sana.
yo
kuja kutengenezea.
Kweli kweli kabisa.
Serikali kama serikali inajitahidi pia binafsi kwa kuwaboresha Watanzania kwa
Ni kweli.
unanigundulisha kitu.
kiasi chake, kwa kiasi chake.
Malize kuongea.
Lakini kama tutabweteza akili yetu kwa kukaa na kuitupia macho serikali na viongozi wa nchi kwamba wametutupia mbali, tutakwama.
Sasa kama kujituma tunajituma mpaka kufikia hapa leo, lakini kila unavyojitahidi mambo yanazidi kuwa magumu.
ili kurejesha amani iliyo furaha iliyopotea, kwamba kila mtu aliye na uwezo wa kufanya kazi afanye kazi na serikali itimize wajibu wake wa kuwafanyia wananchi. Kwa hiyo tukifanya hivi, huyu atakuwa ametoa 50% na huyu atakuwa ametoa 50%, tukijumlisha tutapata 100%.
Watu wanazungumza, unaona vile watu wanasema, kumbe pahala moja tu watu wanatakiwa kuwajibika, kuwa watafutaji kwa bidii sana, waongeze ile kiwango ya utafutaji.
Yeah. Nimependa sana kaka alivyoongea, nimependa sana.
Ndio.
Yaani yeye anaonyesha kwamba karidhika ndani ya moyo wake, kwa hiyo mazingira hayamsumbui sana.
Ndio.
Umeona?
Kuna ndugu yangu rafiki yangu mmoja alisema naye anasamia meli hataki kukaa Tanzania. Ile anasema chuku, inakaa kule muda, inatokea sasa hivi inakuta iko Kigamboni, inafikiri iko Ulaya.
Yeah.
Ela muta ilikalisika imerudi nyumbani inakaa Tanga mpaka sasa hivi ile jambaza.
Alinuna eh?
Jamani, kule ona hata nyinyi ambayo mko hapo mnatutazama wote tunasemaje? Utafutaji, ukiongeza bidii kwenye kutafuta hela, maisha yako ikikuwa mzuri itakuwa na furaha. Lakini kwa mawazo yangu mimi nakuchangia wewe, mtafute hela kwa shifti. Wakati hao wanatafuta wengine walale, ili muipate. Mkitafuta kwa wingi hela inaogopa inakimbia mbali.
Mbona unawasema wenzako wewe usiku kucha mlinzi, Ukitoka kazini hapa kutangaza sasa hivi unaenda kusuka watu.
Usiwaambie, usiwaambie.
Usiende kusuka watu nini? Mbona na inabidi upumzike basi kama ndio hivyo.
Basi nyamaza, usiwaambie, usiwaambie.
Waache wenzako waache.
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo Engeraido, utakuwa pamoja.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Bus Pop.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Bus Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema mama mjamzito anapaswa kula vyakula vya namna gani? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kwa naona matunda ndo chakula kizuri sana kwa mama mjamzito.
Udongo una madhara kidogo kwenye mwili wa binadamu.
Chakula tunavyokula sisi kama mama mjamzito anastahili kula.
Asubuhi akiamka apate uji wa ulezi ambao unachanganywa na kila kitu mule. Mboga mboga zake ziwe za majani ili kuongeza vitamini fulani na damu mwilini.
Kwanza mama mwenyewe anaweza akapungukiwa damu kwa ajili ya kula ule udongo. Hata mabarafu pia anaweza kazaliwa mtoto ana maradhi.
Baada ya hiyo bus pop, kitu gani kinaendelea Masai?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnashindwa kutazama kipindi kwa sababu ya kukosa muda, unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, unabonyeza pale, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.